Inabidi tuzungumze, wewe ambao unatusikiliza pamoja na humu ndani ambao wote wapo, kwamba ni kwa nini mziki wetu wa kusini, especially mji wetu huu wa Makambako, chini sana. Yaani ni mziki ambao uko low sana. Sijasema, yani unaweza kusema nataka niseme tu uko chini ya viwango.
Yaani unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Yaani uko chini ya viwango.
Okay.
Tuanze hapo.
Mimi naitwa Mkwizu, ni producer wa muziki Nyanda za Juu Kusini. Kwa majina yangu niliyopewa na wazazi naitwa Habibu Juma Mkwizu.
Umeanza kufanya mchongo wako wa muziki kwa muda gani hapa Makambako?
Bwana, huu ni mwaka kama wa 6 hivi.
Mwaka wa 6.
Yeah.
Mimi naitwa Lukelo Hosea Mwina, lakini nafahamika kwa jina la Tony Touches. Ni producer mziki pia, niko Makambako hapa. Ndio.
Wewe kwa muda gani uko Makambako ukijishughulisha na masuala ya music?
Makambako nina mwaka wa 4 sasa.
Ni mzawa?
Hapana, si mzawa.
Wewe sio mzawa. Wa wapi sasa?
Yeah. Mimi ni wa Mufindi huko sehemu moja inaitwa Igole.
Sasa wewe kumbe ni kusini boy vile vile tu. Hapo hamna. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Regina.
Kutokea hapa mjini Makambako.
Ndio.
Wewe ulisema ni msanii?
Hapana, mi ni shabiki tu wa mziki.
Ni shabiki, mdau ina maana.
Mdau wa mziki.
Wewe ni nani?
Yeah. Mi ni Flo Killer. Oh, ni Flo Killer kutoka Makambako hapa. Yeah.
Wewe ni Flow Killer kutokea hapa mjini Makambako.
Yeah, Makambako Njombe, Tanzania.
Wewe ni
Mi ni rapper, nafanya mziki wa rap, yeah.
rapper. Sasa kama wewe ni rapper, ili dakika moja hii hapa tuone kama wewe ni rapper.
Yeah.
Tupe kitu hapo. Rapper si ndo wewe?
J. Are you ready? Okay. Pa sauti kidogo. Yeah. Mic check 1 2, naomba sauti kidogo. Yeah. Yeah. Mic check 1 2, au vipi? Yeah. Hakuna change wala changes, mpaka changes zimechange zimekuwa zirudishwe kwa wadumu, hakuna upuzi wala ushenjes. Kama bisha na bishana, fakili yake haijakaa kwa kudumu. Sina usemi lana usemi nami, hawajua lini bless God mfanye vitu kupitia mami. Ukiamini uganga weka lale lami, la peke yako ndo ukiamini kuona uwezo usipigane nami. Ukishindwa iga utasifika, no.
Wewe.
Ukipotoshwa hata mauti itakufika bro.
J J J J.
Sitisha unachofanya usije ukafanyika, nachotaka iwe amani, mwisho siku taridhika.
Wa.
Ukiamini kuona uweza basi na uweza pia, na ukiamini utateleza utateleza mia.
J.
Hey, wanaume, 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 mamisi wanavunja heshima, ndo maana nadhara uliko lopotoka amepotea, hasa walokota amejongea, haswa ninja gana kutokea, mpaka walonasa wanasuke kwenye mpaka matabaka kitoboka, ndo siri kakae hapo one day tafumba macho niko Goligotha nkijidai kaka, maana mani ndo imeseto ilipo haipotei mshiko, hauongelewi kama unywaji bapa, ndio nasira kafisi maana kidisi na kaza mona kama kuchoka kwa lipi, nagopa kumisi for anymore, shafu kutoka street kibawa kuna gakiko moni hawa kuleta mbichi tukiwa chapo kwa mdomo.
Wa wa. Yeah. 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 J J. J.
Yeah, tukiwa chapo kwa mdomo. No money but I got love for my street. Nikiwa nyumbani japo sometimes kuna masnichi kina Yuda tumetupa way back since wamepata mashavu na hata wetu nilipambia wakubisha leo.
Oya, makofi jamani kwa wewe. Oya. Najuta kumpa beat huyu jamaa. Oya, najuta kumpatia beat. Wewe makofi kwanza kwa Owen jamani. Makofi mengi kwa Owen jamani. Wenye wivu bwana. Bwana Owen, najuta hata kukupa beat yani.
Yeah. Shukran, shukran mzee wangu, shukran sana.
Da, umetisha. Hivyo ni Makambako finest kabisa hii. Eh?
Mi waga najiita the youngest.
Eh?
Yeah, yani katika watu wanaofanya game mi ni mdogo sana, lakini kama nilivyosema juzi kwamba mwili sisimizi kazi tembo.
Na ni mdogo kweli eh? Mbona una uwezo sana?
Mwili sisimizi kazi tembo, yeah.
Yaani wewe kumfanya Shiva mpaka aache mdomo wazi.
Yeah, ni vitu amazing tu ambavyo mtu anakuwa navyo afu afananii na vile alivyo.
Umetisha sana bwana wewe.
Yaani unakuta tu ni andazi lakini ukikata ndani kuna gold, so lazima ubaki mdomo wazi.
Da! Shiva una neno hapo?
Oya, ndio maana mimi nilikuwa namsikiliza na nasikiliza. Of course toka Ijumaa nimejua jamaa ni next level.
Basi leo ndo umejua zaidi.
Yes.
Kwa nini mziki wetu uko chini? Shiva, mziki wetu kwa nini uko chini?
Naam. Mimi tena. Leo sio mkuja wenyewe hapa wenye mziki wao.
Wewe ndo umuulize wa pembeni yako.
Wenye mziki wao.
Wenye mziki wao. Hapa tuanze na producer au tuanze na msanii?
Yes. Tuanze na producer.
Maana hao ndo wanatengenezea chakula fulani hivi, alafu wanamuziki ndo wanaupeleka sokoni.
Au tuanze na mdau kwa sababu yeye ndo atuambie.
Okay.
Tuanze na mdau. Mdau, mziki wetu vipi? Au uko vizuri Sinji Mwamba ndo nimekosea?
Eti Regina, mziki kwani uko down?
Abe.
Mziki wa Makambako.
Au uko juu tu? Unaweza kusema naona uko juu.
Yes.
Hapana, bado hatujafika.
Bado hatujafika.
Tuna safari ndefu bado.
B2K ambayo umemtaja ameshatoboa kwa upande wangu. Kwa nini unasema bado hatujafika?
Yeye peke yake, sio wote. Unajua hajabeba wasanii wote, yuko yeye kama yeye.
Hivi alitakiwa bebe watu eh?
Yeah.
Ya, alivyokuwa anajibeba.
Au ilibidi tunapomtaja mmoja angalau wawe watu watano, sita, saba.
Yani kwa nini yeye? Kwa nini tuwe tunasema yeye amefika mbali? Umeona yeye. Alafu sisi huko bado tunakuwa tunalawama kwa nini mziki wetu hauendi? Mbona wake umeenda?
Wanafeli wapi? Yaani wasanii wanafeli wapi?
Kwanza wasanii tunaferi, wanaferi hawajitumi. Unajua kwenye sanaa unabidi uwekeze.
Hawajitumi.
Ehe. Sasa ukiwa hauwekezi kwenye sanaa au ukiwekeza kidogo basi tegemea utapata kidogo pia.
Okay.
Kwa hiyo ukisema eti kwamba uende kwa producer Azimshikaji akurekodie nyimbo ya Azimshikaji, unajua hawezi kurekodi kwa moyo, hawezi kuwa na ile
Wanataka kitonga yani.
ya kiwe free.
Kila kitu kiwe free. Aha.
Ehe, unakuta yuko busy kwanza, yuko busy kwenye nini? Kwenye kuwekeza kwenye mziki wake.
Okay.
Most of the time hata hela hatafuti. Unajua ukiwa msanii unabidi uwe na hela.
Uwe na maokoto.
Uwe na maokoto. Siwezi kusemea kwamba lazima uwe na milioni, milioni 2, milioni 3, no.
Okay.
Lakini at least uwe na uwezo wa kurekodi nyimbo kali, wewe una uwezo wa kumlipa producer na uwe una uwezo wa kutengeneza video yako nzuri.
Okay.
Unajua hata audio isipoenda, ukitoa video nzuri unaenda pia. Umeona? Lakini sasa tatizo letu la Makambako, unakuta sasa nyimbo haijaenda. Lakini still bado ikija kwenye video bado.
Na hata kujibrand inataka maokoto, si ndio?
Yeah, kujibrand inataka maokoto, lakini inategemea na unajibrand vipi. Huna uwezo wa kujibrand zaidi, usijibrand zaidi.
Okay.
Umeelewa? Ehe. Ukiwa huna ulazima wa kufanya vitu vya lazima usifanye.
Okay.
Si lazima eti kwamba leo nimeitwa interview basi lazima nikazime nguo, nikafanye nini. Si vitu vya lazima.
Wanazima nguo?
Aha, unajua a person
I like that.
unamkuta hana uwezo wa kulipa studio vizuri. Yani hana uwezo wa kumlipa producer vizuri. Alafu still anavaa vizuri. Sasa unawekezaje kwenye nguo, kwenye vitu ambavyo havina umuhimu? Yani weekends unamkuta sasa yuko maybe clubs. Manake most of the time anakuwa sasa anawekeza kwenye vitu vingine, sio kwenye mziki.
Okay.
Kwa jibrand panapopaswa kujibrand, ambapo si lazima wekeza kwenye mziki.
Kwa hiyo kujibrandi. Mdau huyo.
Sijui nipate mic gani ambayo naweza nikafit fresh hapa. Lakini msanii gani wa Makambako ambao yeye anakuvutia sana na unaona ngoma zake ni kali?
Kwanza please Owen usijiangalie wewe.
Yeah. Okay.
Hapa nataka uongee kwa wasanii wenzio wote kwa sababu humu ndani msanii upo ni wewe tu.
Yeah. Mimi cha kwanza ndo maana nimeanza kwanza na mdau. Yeah, ndo maana nahitaji nipate mwongozo fulani.
Hapo sawa.
Yeah. So ndo maana namuuliza mdau hapa kwamba wewe msanii gani wa Makambako ambaye unaona ni mzuri anakuvutia na ana ngoma kali? Simama tu.
Upige hapo.
Labda yeah, B2K nyimbo kali.
Unaweza ukaniambia line 8 za B2K bila kukosea?
Line 8.
Yeah, bila kukosea.
Nyimbo yoyote ile ya B2K.
Yeah.
Sijui kuimba.
So mtangazaji, ipo hivi ni kwamba mfano hata meneja yangu EDTZ uwage natuumiza sana kama sisi wasanii, kama nakula na wewe kijiko kimoja, nakula sahani na wewe kijiko kimoja, lakini ngoma zangu kila siku unaniambia ni kali, alafu huwezi ukaimba line 8. So lazima yeye, yani lazima tuanzie hapo, sio umenielewa?
Inakuwa sio kweli. Sema kuimba ni kipaji, sound hiyo ujue.
Ni kipaji, lakini hauwezi ukafuata zile melody.
Mbona mimi mwenyewe kuimba?
Sidhani kama yeye ni msanii. Mbona utakuta goma hata za Mario anaimba line mpaka 12, maybe mpaka verse nzima, sio umenielewa? So kwa sababu Flow kila tunashinda naye maskani, tunatoka naye, tunaenda naye somewhere, basi Siwezi nikakalili ngoma zake. Lakini ukikutana naye unamwambia, "Hey, mwanangu natisha goma kali nini na nini." Lakini Marioo kwa sababu tayari yuko kwenye Rolls Royce na nini, basi unakalili, una wish kwamba siku moja akija kuniita kwenye show akiniambia niimbe nipate ujiko. That's why yani tuanzie kwanza katika vitu vidogo then twende mbele.
Vidogo afu twende kwenye vikubwa.
Yeah.
Wimbo gani wa B2K unaupenda sana?
Kwanza kabla sijasema na upendo wimbo gani, iko hivi. Naimba mistari yako 8, umeimba nini?
Si ndio?
Umeelewa? Ehe, yani umeimba nini mpaka niimbe nishike mistari yako 8?
8.
Umeelewa? Ipo mimi hata kwenye simu yangu nina nyimbo za wasanii kweli ambao ni famous tayari, kwa sababu wanavyoimba I understand.
Lakini mwanzo nimeuliza msanii gani unayempenda. Sidhani kama unaweza yaani unaposema kwamba unaimba nini, sidhani kama hauwezi ukamzingatia msanii unayempenda. That's why nikauliza msanii gani unayempenda. So maana yake mtu usipompenda huwezi ukazingatia anachoimba kwamba anaimba nini. That's why simpendi. Lakini nimeuliza ni nani msanii gani ambaye unampenda, ukasema ni B2K. So lazima nategemea katika B2K unaelewa nini ambacho anakiimba. Sijui kama tuko sawa hapo eh?
Au tumuulize wimbo gani anaupenda.
Yeah.
Kwa B2K.
Kwa B2K Lala.
Lala. Hii tupe
Naomba line 8 bila kukosea. Nafikiri hiyo ngoma ya Lala ya B2K ipo
Oya.
ipo
live hapa, anaweza katupigia yeye bila kukosea. Yaani kama yani ujue tunaposemea mziki unafeli wapi, tusiangalie sana kwa wasanii.
Wow.
Tuangalie sisi pia tunafeli wapi kupushi mziki.
Mashabiki.
Sio, umeelewa? Mtu anafika mgeni hapa anakwambia Makambako mna wasanii gani? Hakuna mmoja huyu anafanya vizuri sana. Lakini huyo mtu akikwambia nitajie kazi zake unaanza kudukua. Sijui kama umenielewa. So mziki wetu unasogea vipi mbele?
Hapo safi vizuri.
Sijui kama umeelewa. So tunaanzia katika vitu vidogo kwamba je, msanii ninayemkubali na kazi zake ngapi ambazo naweza hata nikaziimba bila kuzikosea. Makambako tunasogea mbele. Lakini ukishasema kwamba msanii anafeli anafeli, na wewe pia unafeli. Yeah.
Nilichopenda kwako wewe ni kwanza unaongelea kwa ujumla, nimependa sana na hivyo ndo maana ya wewe kuwepo hapa. Yaani mimi kumuuliza huyu mdau wa mziki wakati mimi sio mwanamuziki itakuwa sio kweli. Ila umechukua nafasi nzuri sana kuwawakilisha wasanii wenzio ambao wako nje. Dada Reji, mdau mzuri sana wa muziki, tumefurahi kuwepo na wewe hapa.
Abe.
Anauliza ndugu yangu huyo hapo, mpe jibu zuri ambalo litamfanya ajisikie vizuri.
Cha kwanza Owen, of course nimekuwa toka nimefika, of course jina limekuwa ni B2K kwa sababu ni mtu pekee ambaye, kwa sababu tunazungumzia hapa vitu ambavyo ni vya kusini, umeelewa?
Yes.
Sizungumzia hapa Diamond wala Alikiba wala nani, umeelewa?
Huyo huyo toe.
Kwa hiyo ni mtu pekee ambaye ameenda, ambaye hatuwezi kujaji, ambaye yani huko hayupo kwenye kundi letu la kwa nini hatufanyi nini, hatuendelei kwa kimziki, hayupo kwenye ile kundi letu. Yeye mwenyewe tukasha nini, kashaenda.
Kashaendelea.
Na kingine nakubali kila msanii, sio Tanzania tu, hadi nje wengine.
Tujizungumzie.
Ungeweza kuta anaimba lakini sielewi, lakini melody tu zinafanya mtu uwe na appetite ya kusikiliza. Kwa hiyo nyimbo nzuri inamfanya mtu kusikiliza mziki. Kwa hiyo hata kupenda msanii siwezi kusema nitampenda labda Marioo, B2K, no. Lakini mziki wake anaoimba ndio unanifanya mimi nipende nini? Nipende mziki.
Anaitwa Reji huyo.
Nirudi kwako mdau. B2K ameenda mbele, si ndio? Hapa tunazungumzia watu ambao hawajaenda mbele, si ndio? Nahitaji kujua kitu kimoja brother Sinju. Huyu alienda mbele, so haifai kusikiliza ngoma zake na kumsapoti kwa sababu ameenda mbele au ni vipi?
Hapana, bado anahitaji support ya sisi.
Sasa mbona unatuambia kwamba line za B2K, sijui ngoma za B2K, sijui siwezi nikaziongelea kwa sababu tayari ashafika mbele, hapa tunaongelea ambao hawajaenda.
Alo imekuwa kama geography. Unajua geography kuchora ramani ya Tanzania ni ngumu. Yaani kuchora ramani ya Tanzania,
Sema dada Reji huku nafikiria cha kumjibu unalo.
jibu ninalo.
Basi mjibu kabisa hapo ili tuhamie nyumba nyingine.
Ehe, imekuwa yani ni ngumu kuelewana. Kwanza kabla tujafika, unajua sometimes tukibishana sana kesho naweza nikamwambia unaitwa Frokila. Naweza nikakutana na Frokila.
Yeah.
Sasa yule pale alifanya hivyo. Kwanza hongera. The first thing kabla sijajibu swali lake, hongera.
Shukran sana, shukran sana.
Nimependa amelap very nice, very nice, yani vizuri. Sijawahi mfollow sana japo nyimbo sawa. Nasikiliza.
Nyimbo gani ya Owen unayoijua ndugu yangu?
Heaven nini? Heaven ile
Heaven froze.
Kumbe anaipenda.
nimeisikiliza Heaven Pro.
Yeah.
Ile nimeisikiliza. Kwa hiyo nimeona he's good.
Is good. Kwa hiyo bado, lakini tutasema is good, yuko vizuri, lakini kwa nini hafiki sehemu fulani?
Owen.
Sasa jibu langu hilo ni kwa hongera zangu jamani, nakupa hongera jamani.
Si amekupa hongera Owen. Owen, Owen vipi hongera? Hata ngoma yako anaijua. Licha kuwa wewe una rap afu huyu.
Eti.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Na sijai muona, ndo namuona leo.
Shukrani sana.
Sijai kutana naye hata kwenye bajaji tu yani.
Ila nyimbo yako unaijua ile Even?
Ehe.
Heaven Flows.
Asante sana.
Naijua.
Yeah.
Kwa hiyo jibu langu ni kwamba leo naamini tulikuwa tunaongelea kuhusu kwa nini mziki wetu wa kusini haufanyi nini, hauendelei. Na ili mziki huo unaendelea, maana yake tunabidi tuone matunda mazuri yakiwa yanaenda.
Nice.
Sio itokee Frokila au not, sasa nitaanza kumtaja yeye tena, ushafanya vizuri. Sio siku tunakaa tunamsikiliza tena, yani tunakaa tunawasikiliza hao tu huku. Ikifika nimeenda da siwasikii tena, umeona? Kwa ili tujue wamekuwa zaidi, maana yake lazima tuwe tunasikia na mbele. Yani siku itokee mbele huku ukifika ukimtaja mtu fulani, tunakuwa tunafanya nini? Watu wanamfahamu na wanasikia nyimbo zake na wanaona kazi zake nini? Kazi zake nzuri. Sasa kwa nini nimesema tusimzungumzie B2K, lakini pia anahitaji support yetu bado, kwa sababu hajafika bado. Yaani mwendo wako bado na yeye ni mrefu. Lakini sisi wa huku bado tunaanza, umeelewa? Bado tunaanza, hatujafika pale ambapo mwenzetu amefika. Umeelewa? Kwa hiyo mada yetu ya leo ni kwamba tunahitaji kwanza pushing sana ya ziada na kuwanoa sana hawa watu wa chini kuliko yule. Unajua? Mtu ashafika darasa la 7 na anakaribia kufanya mtihani, sio mtu wa kumnoa sana kuliko huyu wa darasa la kwanza anayehitaji kufika darasa la 7. Kwa bado hawa watu wengine ndo wanahitaji supporting kubwa sana na wanahitaji kuelekezwa vitu vikubwa zaidi kuliko huyu mwenzetu ambao amefika. Huyu pia anahitaji supporting, yes.
Yeah.
Lakini si nzito na si kubwa kama ya hawa wenzetu bado ambao bado wapo.
Amina, umetisha. Kikubwa ambacho nimekisikia kwa Owen imeonekana kama kosa nilivyomwambia tu Owen zungumzia yani umesimama kwa ajili ya wasanii wenzio. Ametisha. Owen bwana umetisha. Kwa sababu na mimi ndio nilikuwa nataka hivyo, kwa sababu huwezi ukawa tunazungumzia wasanii wewe umeegama pembeni, inakuwa sio kweli. Na hapo hapo Owen, tunapozungumza wasanii usijiangalie wewe, kwa sababu wewe rap yako huyu anaijua. Kuna marapo wengine ambao wapo, anasema kabisa mi rap.
Yeah.
Akirap hapo uelewe amerap nini.
Yeah.
Si ndio? Kwa hiyo wewe, si tunataka wewe ni sasa ndio uzungumze hivyo vitu, ujichanganye wewe na hao wengine. Ukizungumza wewe tayari wewe anaijua nyimbo yako.
Nafikiri hata kwa wasanii wenzangu ambao watakuwa wananisikiliza sasa hivi au ambao wananitazama live, wataungana na mimi moja kwa moja. Yaani unajua tunapozungumzia mziki tunafeli wapi, alafu pia tuna wadau wa muziki, ni sawa na kusema tumefika kwa Brother Sinju tunamkuta mtoto wake kakosa adabu. Hatuwezi tukamlaumu yeye, man. Tunaanza na Brother Sinju, mwanao unamfundisha vipi anatuomba soda wageni?
Why?
Sijui umenielewa?
Aha.
So tukianza moja kwa moja kwa wadau, mdau sidhani kama kwenye simu yako na namba za watu wa Makambako tu. Support ya muziki inaanza katika vitu vidogo sana, katika mizizi. Unaelewa? So mfano huyu akaposti ngoma ya rapper fulani aliyemkubali au mwimbaji fulani wa Makambako. Nafikiri hata mtu ambaye yuko Dar, yuko Njombe, si ndio hivyo? Kwenye simu tuna namba za watu wa mikoa tofauti tofauti.
Ataiona.
Ndivyo tunavyopushi mziki. Mtu ambaye yuko Dar akisikia ngoma yangu ameiona kwako status na yeye atashare, ndio unaendelea kusikika town. Lakini ukishasema mimi uview ngoma ukapita, alafu ukasema ni mdau wa muziki mimi na feli. So sahihi brother. Sio umeelewa?
Kuna mtu amekwambia unafeli.
Si ndio tumesema kwamba tunafeli wapi wasanii? Kwa mimi nimesimama baada ya wasanii wenzangu.
Sasa hivi sasa ngoja nikwambie mimi sasa hapo Owen.
Yeah.
Penye ili mtu aweke status anaweka nini? Kweli wasanii wa Makambako wanategemea support.
Ndio.
Ndio tuzungumzie hapo wewe ni ujue.
Ninachosemea ni kwamba ngoma, yani ninachosemea ni kitu kimoja. Mtu anaipenda ngoma yako lakini hashei. Sio umenielewa?
Wapo ambao
Lakini Marioo akitoa ngoma iwe kali iwe mbovu anashare. So ionekane kwa sababu anamjua Marioo.
kwa hiyo kuna mashabiki ambao pia wanafeli. Anamkubali Owen lakini a show love kwenye ngoma zako.
Sio umenielewa? Nafikiri hata hii nikiongelea watu ambao wako upande wangu, bro, mimi nimekaa miezi 6 sijatoa ngoma tangu nitoe Heaven Flows. Lakini ukiangalia wadau wangu wa Makambako ni wachache sana ambao wananiulizia kuhusu hizi issue.
Kwamba oya vipi sasa hatupati mwendelezo, si umeelewa?
Wewe ni vipi?
Lakini mimi nikikuonyesha hii chat ya sasa hivi nani aliyeniuliza hichi kitu, wewe mwenyewe utastaajabu kwamba sasa dogo kama mtu anayetoka mbali anamuuliza, lakini mtu wa karibu amuulize.
Tuambie, Owen tuambie nani huyo kakuuliza?
Mimi sihitaji kuiweka live, lakini nahitaji nikuonyeshe, si umeelewa?
Funguka bwana. Nionyeshe ili tuweke sawa. Au unasemaje Shiva?
Yes, of course, lakini mimi nahisi tungempa pia time producer wakati hapo wewe anaendelea kukuonyesha vitu vingine, si ndio?
Umetisha sana. Bwana, nilichokiona kwa Owen nitakizungumza.
Naomba nimalizie.
Mimi nitakizungumza. Haiwezekani Owen kweli wa kuulizwa tuko hapa mjini. Wewe Shiva, kabla hatujaongea kwa maproducer.
Sasa wewe umeonyeshwa kimya kimya kanalo. Mbona hivyo?
Hamna, mimi nataka niongee,
Yaani unasikia, mimi
Mbona hivyo?
imenikeleketa.
sihitaji hii iende live wala sihitaji itajwe, lakini tunaanza kwanza sana na unafiki.
Asante.
Aya bwana. Bwana tuna huyo ni msanii Owen Flow Killer akizungumza kwa niaba ya wasanii wote, lakini pia tulikuwa na Reggie ambaye pia ni mdau mzuri wa music. Sasa tuende kwa hawa wanaoruhusu ngoma zitoke. Wanafeli wapi? Ni wasanii ving'ang'anizi. Kwanza tukubaliane hapo, tukianza na nyinyi wote ni maproducer, mtakuwa mna share katika kuongea, mtakuwa mnapeana tu nafasi. Tuzungumze kitu kikubwa. Mziki wetu uko vizuri? Si tukawa tumeweka hichi kitu kumbe nyinyi mnaamini mziki wetu uko vizuri.
Mziki wetu uko vizuri bro.
Uko vizuri sana, wa viwango vya juu.
Yaani tunavyoongelea mziki uko vizuri ni kwamba tunaongelea sisi kwa upande wetu maproducer.
Ba producer nyinyi wote au?
Niseme wote, lakini kuna baadhi wanazingua.
Basi kama baadhi ina maana ni mziki hauko vizuri. Ungesema wote hapo tungesema tuue mada hapo. Hamna haja tumwachie wewe ni Flow Killer beat tu aendelee kudundika kwa sababu tumemkatisha. Kwa hiyo ni mziki mzuri au tuko viwango ambavyo wachache wako juu, wengi wako chini?
Yaani mziki hauja balance bado. Yaani like kama tungekuwa maproducer wote wa Makambako tuna umoja, tuna msimamo, sisi ni kitu kimoja kama madereva bajaji. Umeelewa? Basi tungekuwa na mziki mzuri sana Makambako, kwa sababu kuna wasanii wakali, kuna wasanii wana hasira sana.
Wapo wenye hasira.
Yeah.
Yeah. Pia naweza nikasema hivi, muziki wetu sisi, naweza nikaanza kwanza kujibu umuuliza swali kuhusiana na muziki wetu.
Mzuri?
Muziki wetu ni muziki mzuri, lakini tu mimi ambacho nakiona ndio nataka nielezee kwamba huyu hapa amezungumzia kwamba muziki ni mzuri, lakini kuna baadhi ya maproducers wanazingua.
So lakini toa hiyo lakini hiyo. Maana hiyo lakini ndio tatizo hiyo.
Nataka nizungumzie hapo hapo. Unajua sisi maproducers wachache ambao wanafanya kazi nzuri na kuna maproducers wachache ambao wanafanyaje, wanazingua. Katika kuzingua, unajua sisi maproducer ambao tuko huku tuna tabia ya kujikubali sana, kwamba mtu akishaona anaweza tu kufanya kitu fulani anajikubali. Lakini kuna producers wengine wanatafuta material wanapata. Ndio maana unaona hata ukichukua ngoma za maproducers hata wawili watatu tofauti, ukisikiliza utagundua tofauti. Sawa, kuna kitu utajifunza kwamba huyu hapa kuna kitu fulani kiko good, huyu hapa kuna kitu fulani no, huyu hapa kuna kitu fulani. Yaani utajifunza, utajua yupi huyu anaweza kufanya kitu fulani, huyu anaweza kufanya kitu fulani. Kwa kiufupi naweza nikasema muziki wetu uko vizuri, lakini kuna baadhi ya watu bado wanatufelisha.
Kwenye hao baadhi, hao baadhi ndo wamechukua nafasi kubwa kuliko wao wazuri tunaowazungumzia.
Yeah. Yeah.
Najua ni hivyo.
Yeah, ni kweli.
Yaani hao baadhi unaowasema ni wengi kuliko hata wakina Owen Flow Killer.
Ni wengi kuliko
Si ndio?
Nao ni wengi tu.
nao ni wengi tu.
Ukisema hivyo, kwa sababu mi kuna ni wazani hapa town.
Nao ni wengi bro. Unajua
Mizani inaendaje? Wachache ndo wako vizuri sana wana hasira na muziki au wengi ndo hivyo?
By the way, mziki sio tu wa Makambako. Unajua tunasikilizwa Mbeya, Njombe na Iringa.
Kusini, unapata tukasema kusini especially
Yes. Kusini mziki ni mzuri sana. Wewe mwenyewe umenisikilizisha hip hop fulani hivi yule jamaa. Mziki ni mkali. Unaelewa? Na maproducer hapa wamesema baadhi ya maproducer wenzao wangekuwa na ushirikiano. No. Dar es Salaam sio maproducer wote ngoma zao zinaenda viral. Unaelewa eh? Ni wachache sana. Yaani saizi kila ngoma unaweza ukasikiliza maproducer wakali wawili watatu then imeisha, lakini sio kweli kama daa nzima ina maproducer hao tu. So mimi nachoweza maproducer ambao tuko nao right now hapa.
Tuje hapa mjini sasa. Maana mji wetu mdogo kweli we.
Yes. So lazima muwe na collab maproducer. Hata wasanii wenyewe sio lazima wawe na umoja kihivyo. Kila mtu apambane vile anaweza, afike kule ambapo anafika.
Maana anavyoweza penye kushirikiana.
Sema tu Pasiwe na hizo bifu bifu nini. Yaani sehemu ambayo mimi nahitaji kufanya collab na wewe tufanye. Lakini tusiwe na umoja kihivyo, si unaelewa?
Unajua
Nataka nimjibu dada hapa hapa kwanza kabla sijasahau.
Yes.
Dada ameniambia kwamba tusiwe na umoja kihivyo. Nataka nikujibu hapo hapo. Mimi nimejifunza kitu kimoja town. Sawa?
Ndio.
Town kuna ngoma inatoka, unasikia title ya jingo ya producers fulani. Lakini 80% ngoma hajafanya huyo producer.
Sure.
Yeah, na mimi nimeshuhudia, sio kwamba naongea, na mimi nimeshuhudia na nimekuwepo ndani ya studio nashuhudia. Anafanya kitu mtu mwingine, mtu mwingine anafanya kitu mwingine, ile amefanya studio labda ya huyo producer. Sababu let's say kama wanataka ku producer fulani amekuja, sawa, na kitu kizuri wanataka kumsogeza. Wanachokifanya sio kwamba producer ana uwezo, ma producers wengi wakubwa hawana uwezo wowote brother.
Sure.
Yeah, na mimi nimeshuhudia kabisa hii. Kwa hiyo kwa hapo dada, naona wanafanyaga combination sana.
Mkwizu nao ulikuwa unasema
Mimi nitaka kuchangia hapo. Ni kwamba mara nyingi sana tumeangalia, tumezisikiliza nyimbo nyingi ambazo zimetoka zina jingo mbili. Unaelewa, unasikia labda tuseme Mixing Killer. Aba. Ngoma hii Alafu ukija behind the scene wanasema wenyewe beat kapiga sijui dogo gani.
moja.
Si umeelewa vizuri? Unakuta Dar es Salaam wanatushinda kitu kidogo tu. Nikwambie kitu blaza. Hakuna mtu anaweza kufanya vitu vitano kwa mara moja peke yake. Kila mtu ana kipaji chake. Unakuta Tony yeye anaweza kufanya mixing sana. Alafu kuna mwingine beat maker. Umeelewa vizuri? Sasa Makambako sisi tunachokishindwa sisi maproducer ambacho tunazingua ni kwamba unakuta mimi Mkwizu nataka nipige niwe beat maker mwenyewe. Umeelewa? Niwe naandika ngoma mwenyewe. Nipige gospel mwenyewe. Sijui mapiano mwenyewe, nifanye mixing mwenyewe.
Du, Tayari sana.
umeelewa vizuri? Wakati najua Tony anafanya mixing bora zaidi kuliko mimi. Na Tony anajua kwamba mimi napiga beat balaa. Kama tukiwa sawa mimi na Tony inakuwa rahisi, msanii akaja kwangu sio kesi. Umeelewa? Nafanya naye ngoma, namtafuta Tony, Tony tufanye mixing ngoma.
Basi ndio maana Queen Shiva amesema inapotokea uwezekano wa kushirikiana, washirikiane, si ndio?
yani mswala wa kushirikiana ni muhimu sana.
Afu kuna ile nyingine sasa, ina maana kingine labda kuna ile unakuta nyimbo nyingine za F7, nasikia nyimbo nyingine unakuta msanii anajisifia kabisa nimeenda kwa producer fulani nyimbo yenyewe.
Ndio hao wanaozingua sasa, ndio tunataka kuongelea hapo.
Wanatufelisha.
Unaelewa?
Wanatufelisha.
Ndio nasema tungekuwa tuna umoja kama umoja wa madereva bodaboda au bajaji, wanakuwa na bei zao hizi moja.
Mkwizu ushoi ni nyimbo gani ambayo ushoi itengeneza studio kwako ya msanii wa Makambako ukawa proud nayo?
Owen Flow Kill.
Inaitwaje?
Baba.
Kweli. Nice sana. Hiyo nyimbo ina maana na wewe ulisimamia pia hiyo inaenda au na wewe ulipotengeneza na wewe ukapotea mitini?
Bro, hii ni nisemaje? Yaani mimi Mwenyezi Mungu hajanijalia kwenye kipaji cha kusimamia vitu vyenyewe.
Yaani ni ile tu kwamba jamani linki hapo.
Sijawahi bro.
Hujawahi.
Mimi haya mambo si. Mimi bro, mimi nikikaa kwenye mashine nikipiga beat dogo beat ili hapa tunafanya mixing, habari imeisha, dogo anapambanaga mwenyewe.
Mkwizu, msanii gani ambaye aliyejitokeza ukafanya naye kazi ukajutia? Ukasema wewe ni ujanja huyu.
Yaani nikiwataja hapa mwanangu tutamaliza hichi kipindi muda.
Bishi yani Inapendeza sana hizi. Ni wengi na maana.
Ni wengi sana bro.
By the way, mimi sijaelewa kitu hapo kwa producer. Producer unataka wote muwe na bei elekezi.
Ndio muziki. Umeelewa?
Yaani subiri kidogo. Yaani mimi nikija kwako bei ile ile. Nikija kwa Tony hapa bei ile ile.
Ndio. Ndio tutafika kwa sababu gani?
Hiyo mbona itakuwa ngumu?
Ni wazo ametoa.
Nisikilize kwanza.
Katoa mawazo.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Unajua hapa Makambako kuna maproducer wanafanya ngoma kwa wali, sahani moja ya wali. Si unanielewa vizuri?
Sahani moja ya wali?
Sahani hii wali maharage, si unanielewa vizuri?
Yaani wali bwana buku jero.
Labda niwatolee mfano. Labda niwatolee mfano. Msanii anakuja, anamkuta producer anacheki movie au anapiga beat, ana siku tatu siku tano hajafanya kazi. Anafika msanii, "Oh bro, mambo vipi? Ah, fresh dogo ni aje? Da bro, umekula? Basi wewe nikakuchukulia msosi tufanye ngoma." Si umeelewa vizuri? Utaenda kununuliwa wali na soda ya 700 ambayo sasa imepanda bei, zamani shilingi 500. Si umeelewa vizuri? Inafanywa ngoma. Bro, hiyo ngoma itatokaje ngoma ya wali?
Sasa hapo ni mazoea.
Sasa ndio maana nakwambia hivi,
Yaani ni mazoea ya wewe hapo na msanii.
Ndio maana nasema wapo maproducer wanaozingua, wasanii wa Makambako wako hivyo sana.
Na wajua hawezi kutoka.
Wanawachukulia poa sana. Usimeelewa vizuri? Kwa hiyo kama tungekuwa tuna msimamo kwamba akienda kwa Tony ni 200,000 kazi.
Akija kwangu 200,000 kazi, tutawafundisha wao wasanii watakuwa na wenyewe kitu hiki kimoja kwamba mziki wa Makambako habari nyingi. Kwa sababu akitoka hapa kienda dawa anaenda kurekodi 500,000 600,000.
Kuna haja gani nyinyi maproducer kumtengenezea msanii nyimbo 10? Yani hapo hapo akatengeneza ya kwanza, kesho akaja ya pili. Ikiwa ngoma zote unaona ni mbovu, kwa nini usimshauri bwana, hii nguvu uliyotumia kwenye hizi ngoma 10 atoe ngoma moja kali?
Wapo wanaoshauri bro, lakini wapo ambao hawawezi kushauri kutokana na maokoto.
Aya. Ina maana kama 50,000 50,000 nataka ziwe nyingi.
Umeelewa vizuri? Mimi hata yani kuna mtu mwingine akija hapa, mwanangu umefanya ngoma mwanangu, mwanangu labda tutaotea ya pili, labda tutaotea ya tatu. Mimi naendelea kuchukua maokoto. Umeelewa vizuri? Mimi nikwambie bro, huwezi hapo mimi sijaingiza hela. Huo ni uongo. Umeelewa? Na ndio maana kuna ngoma zingine zinatoka hazina majingo, kuna ngoma zingine zinatoka zina majingo.
Nilitaka niulize hapo, kwa nini nyimbo nyingine nyinyi maproducer huwa mnaogopa kuweka jingo?
Tuweke jingo kwa sababu unakuta nyimbo yenyewe yani
Unawekaje jingo?
Sasa yule msanii ambaye mmemtengenezea bila jingo, yeye ndo jingo. Atasema kila atakopeleka, hii nyimbo ametengeneza Mkwizu bwana.
Lakini watu watamkatalia kwamba mbona akifanya Mkwizu tunajua hii kafanya Mkwizu.
Yaani hiyo utakataa wewe, lakini yeye kwa mfano atakutana na Shiva. Shiva msanii akikuletea nyimbo cha kwanza unamuuliza nini eti?
Amefanya wapi?
Wewe hujaweka.
Sema kama haijawekwa, of course hata akijitetea mimi sisikii jina la producer.
Hata huyo hawezi kuna nini?
Yeah, nitakataa kwamba sio huyo.
Yeah. Hata huyo ataona hapana, sio huyu.
Nitakataa.
Kwa hiyo ina maana sasa hizi tu tunapokea nyimbo ambazo tusikie kwanza mdundo huu katengeneza nani.
Hicho ni kitu cha muhimu.
Alafu kingine mimi nachokiomba, japo sijajua labda kitakuwa nje kidogo ya hii mada. Ni kwamba mimi naomba redio kama redio nyinyi muwe mna msimamo.
Okay.
Kazi hizo zinasikilizwa kwanza.
Tuna department ya muziki hapa.
Umeelewa? Yeah, ikiwa hivyo basi tutafika mbali sana. Tunaanza na nyinyi.
Atupeleki peleki tu.
Umeelewa? Kwa sababu gani? Makambako muziki unaharibiwa sana. Kuna wasanii wanaweza, lakini kuna wasanii wanaokatisha tamaa hao wanaoweza. Yaani sawa sawa vile unapandisha mlima afu umeshikwa na washikaji 10 nyuma hivi. Wewe unang'ang'ania kupambana kupandisha mlima, wenzio wana hata mchongo wa kupandisha mlima, wewe unawavuta wewe. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta sasa tunashindwa kufika sehemu ambayo tunatakiwa kufika.
Da! Ina maana wasanii kuna kitu tunajifunza hapa, yani kuna vitu tunaanza kugain. Msanii unayenisikiliza muda huu pia unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia namba ya hapa studio na mambo yatakuwa vizuri pia, ukashow love na sisi kwa sababu kikao ketu kama muda sio rafiki hapo, kama kinabidi kiendelee sana hivi, lakini kwa hizi dakika chache tutazitumia kwa ajili ya kupata conclusion, na baada hapo tutapotoka tunaamini kila kitu kitakuwa fresh sana.
Sawa.
Mkwizu umeongea hapo, umesema mwenyewe kwamba wapo wasanii wengi ndio wanaharibu katika wale wachache wanaojua, wanawakatisha tamaa.
Sure. Huo ni ukweli.
Kivipi?
Huo ni ukweli.
Kivipi?
Bro, unakuta kuna msanii anakuja ofisini. Bro, mimi na kazi. Unaelewa? Unamwambia fresh. Unapiga bonge beat bro. Umeelewa vizuri? Unajua kabisa hii beat mwanangu ningempa sijui nani hii beat mimi ningetobo. Afu anachokuja kukufanyia. Bro, unatamani ulie.
Sasa kwa nini amuambii sasa?
Sasa bro unamwambia mtu aambiliki. Sio unaelewa vizuri? Yaani unamwambia mtu aambiliki, mimi nishatoa beat kama mara 5 mara 6 nishampa dogo beat za watu. Huyu shahidi. Unapiga biti kali, unaona kabisa udoga, unarudisha hela, mwanangu shika hela yako hii.
Safi, hiyo ndio inatakiwa.
Umeelewa?
Si ndio Shiva?
Unagawa, si umeelewa vizuri? Sasa wale ndio wasanii ambao kazi yao kuwarudisha wenzao nyuma. Alafu kuna wasanii masnitch. Yaani unakuta msanii anafanya kazi na Tony. Mimi na Tony tunafanya kazi pamoja sana. Kwa mimi nikishindwa kitu namfuata Tony. Tony akishindwa kitu ananifuata mimi, ananifuata mimi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kuna wale wasanii ambao kazi yao anaenda Starbit. Umeelewa? Anaenda kwa Tony. Anakuja kwangu. Lakini akienda kwa Tony, Mkwizu. Mkwizu 1 2 3. Mkwizu anakusnitch. Mkwizu hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta sasa wale wale wasanii wanatengeneza matabaka kwetu sisi.
Wanawagombanisha ina maana.
Ili walisikie sana. Wanaharibu sana.
Tunaongea na nyinyi kwa sababu nyinyi mnawakilisha maproducer wenzenu.
Yeah.
Imetokea maproducer waga mtamani kabisa kuona msanii ambaye anafanya kazi na wewe kwenda kwenye studio nyingine. Why?
Hiyo inategemeana na wasanii. Mimi nafurahi sana kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye napokea kazi ambayo imetoka kufanya kazi. Amefanya Tony, sio amefanya nani? Nijiletewe nifanye mixing, sijui nipige kitu gani. Umeelewa? Mimi nafanya. Hata mtu akaja akanamaliza project kwangu, wewe bro nataka nikamalizie sehemu fulani na mgea project.
Sasa ukiachana na wewe, zungumzia familia yako kwa ujumla ni ya maproducer. Kwa nini sasa waga mtamani? Yaani wewe unataka ukimshikilia huyu, basi ndio ngoma atoage kwako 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 kwako. Hiyo kwako afu ambayo haina hata msingi.
Sasa bro kumsemea mtu ni kazi sana unajua.
Sasa kama yapo inategemeana. Pengine yeye anataka kufanya naye kwa sababu unaweza kukuta kwa hapa hajaona mtu mwingine wa kufanya naye kazi.
Yaani msanii mwingine kuta anasema natamani kwenda lakini nikimwambia au huyu nikimpelekea mixing afanye.
Unajua nikwambie? Yaani msanii yote anayefanya kazi na producer. Kwanza producer anajua msanii wangu huwa anapita hivi. Na sisi producers tunajua, mimi najua sound ya Mkwizu, najua sound ya producers yote wa Makambako hapa. Sawa? Kwa siwezi kumruhusu dogo aende akafanya kazi sehemu nje na najua kabisa dogo hawezi kufit. Umeelewa?
Unapambana naye.
Yani hawezi kufiti. Mbona huyu hapa kuna kazi nyingi sana ameniachia za Owen Flow Killer nimefanya. Kwa nini?
Sure.
Unafikiri kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba okay, mimi kumbe kitu ninachokitaka nitakipata kwa mtu fulani, lakini otherwise huwezi kumruhusu mtu akafanya kazi sehemu nyingine wakati unaona kabisa hamna, yani huoni kama kuna kitu kitakachofanyika. Kwa hiyo unaona bora tu ung'ang'anie ufanye naye wewe mwenyewe.
Kabla hatujaenda kupata break kidogo, nataka niulize swali moja muhimu sana. Huwa mnatumia vigezo gani kumpatia msanii nyimbo ambayo imetoka studio kwako yenye jina lako? Unatumia vigezo gani? Aidha kwa sababu yeye kaforce kakwambia bwana mimi kesho inabidi nipate hii ngoma na show Njombe, si ndio eh? Au huwa unatumia wajibu kwamba bwana hii nyimbo mpaka itapofika siku ya 5 nitakupatia. Huwa nyinyi mnatumia vigezo gani? Nadhani mkijizungumza nyinyi pia mjizungumzie na wengine itakuwa nzuri zaidi.
Na vigezo ni kwamba cha kwanza ni kazi nzuri. Mimi kwa upande wangu huwa naangalia kazi nzuri, huwa siangalii pesa. Kwamba mtu amenipatia pesa sijui na nini na nini. Muda wangu wa kufanya mixing ukifika, nimemaliza mixing, hata kama nitafanya mixing mwezi mzima, ndio nakupa kazi yako.
Kuna wao wanaosemaga bwana hii kesho inabidi kesho iwe tayari.
Sasa ndo hao wale wanaitwa maniga mizuka. Umeelewa?
Wapo hawapo watu wa aina hii?
Wapo kibao.
Au wale ambao wanatamani sana kuonekana wao wanajua kuliko, yani ameshaaminisha raia huko mimi naimba, kwa hiyo zile forcing za nyinyi mnavyoforciwa, kwa nini ifike hatua, yani naongea na nyinyi kama wengine, ifike hatua nyinyi ma producer muwe na msingi. Bwana hii nyimbo yako bwana wiki itakuwa imefika. Isitokee mtu mmekubaliana wiki kisa Jumanne unaogopa atakwambia nirudishie hela yangu, basi na wewe unaingiza ingiza vitu vya haraka haraka mnawapatia wasanii. Kwa nini ndugu zetu?
Hiyo umeingiza kitu kwetu kwa sababu ukiangalia vizuri kweli kuna baadhi ya maproducer wenyewe kazi ya baadhi.
Na ni wengi.
Unaposema baadhi ni kwamba unakuta labda 50-50. Umeelewa? Kwamba wenyewe kazi yao hii ni kwamba anaona wewe nitoe. Umeelewa? Unakuta mtu amepewa nusu, labda amepewa shilingi 20,000, wa mwanangu 20,000 nitakumalizia ngoma ikitoka. Alafu siku hiyo ana shida zake.
20.
Wa mwanangu ngoma tayari. Nimefanya leo nikupatie ngoma leo.
Hiyo ni hatari sana, tunarudi. Tukianza na tuanzie hapa.
Mimi ushauri wangu napenda kupeleka kwa wasanii.
Ukiwa kama Tony Touch.
Nikiwa kama Tony Touch, producer mwenye uzoefu wa muziki. Wasanii, kitu cha kwanza, wasanii wengi hawana michongo, kitu cha kwanza.
Hawana kazi.
Hawana kazi. Yaani wanapenda ustaa mwingi, hawana kazi. Ndio maana wanafanyiwa production mbovu, lakini pia production zao hazizingatiwi. Lakini kitu cha pili, wasanii yani wanapenda kamseleleko. Huwezi kupata kazi nzuri kwenye kamseleleko. Yaani una mchongo, unapenda kamseleleko, ngumu sana pale.
Kipaji huna.
Kipaji huna, tunakuforce tu studio tunakutengeneza. Uongo. Umeona? Lakini kitu cha tatu, wasanii unajua kuna mimi nimejifunza kitu kimoja, kuna baadhi ya watu wanatafuta supporters, yani hata kama msanii hana uwezo wa kitu fulani, lakini anajitahidi kutafuta watu kuwaaminisha kwamba mimi naweza kufanya kitu fulani. Mimi naamini kama msanii kweli ana kipaji.
Washikadau.
Kama msanii kweli ana kipaji, huwezi kukosa kupata wadau, hata yani wadau washikaji wa kusupport, yani
Wa kukupush.
Kama una kipaji.
haiwezekani kama kweli una kipaji.
Mkwizu kwa short short.
Bwana mimi ushauri wangu mimi Mkwizu kama Mkwizu kwa maproducer, mimi bado nadili na maproducer. Maproducer wanazingua. Maproducer tunazingua niseme. Sio wanazingua, tunazingua. Na tunazingua kweli kweli. Tujitahidi kufanya mziki msafi. Tujitahidi kujifunza, tutembee kwenye mastudio, tutembeleane kwa sababu kuna mwingine ameenda, yani kwa mfano Tony ameenda Dar, akirudi amerudi na vitu. Hawezi kwenda Dar tu hivi hivi. Akija tumpokee, tufanye, tujifunze vitu vingi. Mziki ni kujifunza kila siku, mziki unabadilika. Alafu kingine tusifanye kazi kwa mazoea. Kazi za mazoea za wali, mazoea sio 5,000 5,000 hizi, yani maana kuga 20,000 ya umeme tuache. Mimi hapa nilipo na gari bro kwa sababu ya mziki.
Tufanye kazi.
Sikulemba. Umeelewa vizuri?
Ilikuwa ni mikausho mikali.
Nice.
Sijawahi kulemba.
Tumeelewa vizuri?
Yaani una gari kwa ajili ya muziki.
Mimi na maisha yangu kwa sababu ya muziki. Mimi muziki umenilipa bro. Unavyoongelea hivyo. Kwamba ndio maana nawashauri maproducer wenzangu tuache kuzingua. Ushauri wangu ni huo tu.
Nimependa sana.
Sure.
Kwa wasanii huna neno?
Wasanii ameshamaliza mwamba.
Hapo nimeipenda.
Mzee kamaliza.
Dada mtu, Dada Reji, mdau wa music. Tumalize kwa dakika chache hizi.
Ushauri wangu kwa wasanii, tafuta hela, mlipe producer vizuri, awe na appetite nzuri ya kufanyia mziki, wekeza kwenye mziki wako, fanya video kali, fanya kazi na video vixen, tafuta video vixen mkali, tafuta mtu mwenye kamera zake nzuri, shoot video nzuri. Umeona, ukinitumia mimi kazi yako ikiwa nzuri, mimi kuipost, kuipush inakuwa ni rahisi kwa sababu najua na uhakika wa kupost kitu kizuri. Lakini usiseme hatuwezi kuwasupport wasanii wetu kwa sababu ya kazi nzuri, hawana kazi, kwa sababu eti siwezi kumsupport msanii. Lakini ukiwa na kazi nzuri si ngumu kumpushi mtu. Umeelewa? Rekodi nyimbo nzuri, beat sina hofu na maproducer. Wana beat nzuri, wanatengeneza beat nzuri. Kwa hiyo rekodi vizuri, mlipe vizuri ili akurekodie vizuri na kazi yako on time. Rekodi kitu kizuri, video nzuri. Lakini pia huo ni ushauri tu kwa wasanii, wajipange, yani wawekeze kwenye mziki. Wawekeze kwenye mziki, tafuta kazi, usilale kwenye duvet bwana, tafuta kazi. Na kingine, Owen Fro Killer, siku ukiwa unaenda kurekodi audio, naomba unitafute.
Unamlipia?
Naomba unitafute.
Hiyo imeenda hiyo imeenda, tumeipenda Dada Reji.
I like that.
Owen, najua safi kabisa dada yetu amezungumza. Tunashukuru sana Dada Reji.
Na kwa yoyote ambaye nitakutana naye atakuwa vizuri, atafanya vizuri. Amna, huwezi kunyima kitu kizuri. Lazima ukisupport kitu kizuri. Kwa sababu nimemsikiliza, nimeona yuko vizuri, na the first day mmewaita niliona yuko vizuri. Kwa hiyo yeah, that's the offer.
Hatari sana. Hiyo imeenda hiyo. Owen, umebahatika kupata nafasi nzuri. Dakika moja Owen na wewe ya kuzungumza ya kwako. Muda nao unakimbia kweli yani.
Mimi nafikiri ya kuongea mengi sana kuhusiana na mziki wetu wa Makambako, nafikiri nitakapokuja kuleta project yangu so muda sana.
Leo tuzungumzie au leo tuzungumzie au dakika moja.
Si ndio manager? Yeah, nafikiri kwa leo kwa sababu ya muda, mimi nashukuru sana kwa wote ambao mmeanza kunipa support kutoka naanza. Nilikuwa dogolasi fulani ambaye hata nilikuwa sieleweki ujue, mpaka leo ukishazungumzia wasanii ambao wanaenda, tumeshindwa tu hapa kuongea lakini kwa sababu ya muda, lakini kiuhalisia mimi naenda, tusituache uongo. Naenda kimuziki na pia katika harakati zangu naenda na duka yangu ya viatu, nafanya harakati kitaa, umenielewa?
Unaenda bwana.
So nafikiri tuendelee tu kusupport muziki mzuri. Zaidi ya hapo tuzidi kuwashukuru El Olama kutokana na kutupa hizi mjadala na nini za kutufungua akili kuhusu muziki. So zaidi ya hapo mi sina neno. Till the next time.
Amekwambia umtafute lakini.
Yeah, shukrani sana. Nilitaka nisahau ofa lakini nashukuru sana.